Tusiharibu wala tusiishie njiani. Haya, maana nitakuwa situmii sana hiyo sana, nitakuwa situmii. Kwa hiyo tutaanza na utambulisho. Naanza na utambulisho. Naanza kushoto kwangu. Yes, kushoto kwangu mpaka nikwambie simama, weka chini. Kwa kutambulisho, simama kama hujatambulishwa. Na wamezoea kumuita Bella. Kwa hiyo unaweza kusema Madam Bella. Yeye ni secretary, manake ni mtu ambaye anahusika na kupokea wageni, kutunza ofisi na kuhakikisha kwamba mambo mengine yote yanaenda kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo wageni wanapofika au wazazi lazima kwanza waonane na yeye ili aweze kumpa picha halisi ya haraka haraka. Umeelewana? Sio msemaji wa shule ya haraka haraka. Umeona? Sasa usimame wapungie mkono vijana bila kusema chochote, maana muda kusema bado. Haya, umeona? Kushoto kwangu tena mfuatie yuko anaitwa Mwalimu Charles. Mwalimu nani?
Charles.
Huyu ni mwalimu pia hapa shuleni kwetu, na ni mwalimu ambaye anahusika na mambo mbalimbali, pia kuna mambo malezi, unaona? Lakini pia tunategemea kuna sehemu nyingine ambayo ataenda kuisimamia. Kwa hiyo Mwalimu Charles, karibu wapungie vijana wetu mkono. Kulia kwangu kabisa naitwa Madam Sara, ni mwalimu wa mazingira. Kwa hiyo anadili na mambo ya mazingira. Unapoona maji hayapo kule, aliyefanya masiara ni yeye. Sawa? Ukiona sehemu chafu na nini, ndio anahusika na mambo hayo. Kwa hiyo Madam Sara, popote ulipo, kama uko humu ndani, simama upungie vijana wetu mkono. Sasa kuna kijana mwingine anaitwa Madam nani, Happy, hayupo leo. Leo hajaja. Ana mambo fulani anaweka sawa ya kiofisi huko. Unaona? Kulia kwangu tena ni mwalimu anahusika na mambo ya taaluma msaidizi. Sasa huyu hivi, unajua kuna kitu kinaitwa bodi, nitaeleza baadaye ni nini, unaona. Ila yeye ni mwalimu wa taaluma, anaitwa Mwalimu Jackson N. Kwa hiyo unaweza kusimama kaonyesha hata mkono kidogo, wakakufahamu na wengine wanajua. Kushoto anaitwa afisa wa elimu wa Bright Star. Kushoto ni mwalimu mwandamizi. Sasa kuna, unajua kwenye ile, sikiliza niwaambie sasa. Kwenye bodi, yani unapokaa kwa mfano kama mtu amefanya makosa, mtu akifanya makosa, sijajua kama sijawahi kuona mwalimu wa taaluma wa nidhamu, sijawahi kuona mwalimu wa nidhamu akapendwa popote tangu nizaliwe. Bright Star ndio sehemu ya kwanza kuona mwalimu anapendwa wa nidhamu. Mwalimu wa nidhamu hutakiwi kupendwa.